Nikuja sasa na full force pia mimi. Nimeshika mlango, nimemuonesha kwanza, Gwash, Gwash uko wapi? Nikapiga ngumi, akaenda kushikilia mlango na nguvu, pia mimi nikaishika na nguvu. Tukang'ang'ana, tukang'ang'ana, nikamtoa. Ile tumeanza kufinyana mimi na yeye hapo, kuna watu wenye walikuwa hapo kando.
Live and kicking. Yaani mtu anaweza kuwa alafu aende ageuze riba.
Yani mtu anaweza kuwa anataka kuua alafu aende geuze ribe. That's what he say.
Labda waingie kwa mtandao ndio watubabaishe. Life yenyewe walikuwa wamejinyambia mnisa yenyewe sahii tunaona
Anamaanisha live ase alikuwa amejinyambia. Ase ni uoga.
konda, hata afadhali huyo Maurugosha kuna nyama nyama. Sasa tulirukia
Afata afadhali umurugwasha kona nyama nyama.
moja yenyewe.
Buda ona banka nguo imeshona, nimesoma ndo maana hii huki na roga.
Okay, sasa now Master Wong went to Obinna.
Very fond of this.
Okay, second interview after alifanya ile ya Casa Boss, and he explains the Kiamaiko incident again, and maybe ana give some more background info kama kuna mali hatukupata some good details on the Casa Boss interview. But honestly, I feel like there's some shit to unpack. Okay, though eventually he'd end up saying after everything that happened, ye alichukua kila kitu. Okay, ye alichukua hizo mbling, hizo masimu, hizo vitu zao kina Toxic, na alizipeleka police station as soon as kina DCI had called him to follow up on the incident na ujue, to just follow up generally. And he says ni kama hii ilikuwa mistake. Okay, that's why hapo ndipo nataka kuwafikisha. After amesema hiyo story, amesema yo, I think kuwarudisha hizo vitu zao ilikuwa mistake, cause what beforehand after the incident kina Toxic hakuwa anaongea shit. After the incident hakuwa anaongea shit kumhusu, or hakukuwa na any kind of bad blood with him. Him, I'm referring to Master Wong. But he says that yo, as soon as hizo simu, hizo mambling, hizo masufuria zilirudishwa, asi walianza kubanja. Yo, anashtuka, yo Toxic ameanza kuongea on live IG akisema yo mamori walikuwa wanibakishe, aka walikuwa nimalize, wanaanza kugeuzia story online. Okay, I don't want to go through these, sitaki kuwapeleka through the small details, the small clips. Nimewatch a huge chunk of this interview. So we are going to go to minute 40, from minute 40 to around 40 something.
We do so that to keep two beef zikuwe lyrical, isikuwe physical. Unajua beef ilikuwa
Kuna some info which you can get.
Na Mauru
Nataka tuzunguke tuangalie story pamoja. Again, I said everyone actually na realize kila mtu whenever, everywhere, on any blogs, any vlogs, anywhere that is posted, the problem is Mauru Gwash. The problem is Mauru Gwash speaking, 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 trash talking online. Anyway, tusikize tu kidogo, tusikize kidogo, but it was just funny to me. Shortly after story kina Mauru Gwash walienda ati kutishia kina B-Boys side za Doni, wakasema OB ndio plan B. Just after this Kiamaiko incident, OB ilikuwa plan A. They needed to go to the police station immediately. Anyway, mse alisema pia unajua Gwash ndiye ako na manyamanyama, yeye ndiye wangemkata. Yaani ni fucked up. Acha tuone tu kidogo. Guys, please be patient. Najua mpendangi tukiwatch hizi video refu, but just be patient, just like 5-10 minutes. Please, please. I will forward where necessary.
ficha. Pia mimi naacha hapo maripoti.
But venye nimesikia hii interview yake na ya Casa Boss, unajua msi anadanganya usually hiyo sahau ni wapi alidanganya. If the story is very genuine, if the story is real, if the story is true, there are usually less loopholes na unasikianga similarity, unasikianga the sequence of events zikuwa very similar, which nimesikia from him. Acha niwaplay just
Mkipata huyu mjamaa mniambie, mkipata huyu mjamaa mniambie. Hakuna mtu ananiambia. Kabla ifikie hapo, hiyo base yenye wanaenda kuna mwenye hapo hivyo.
Nikakuta huo mjamaa hapo hivyo, kabla hii ngori ikue kubwa na Maurugwasha amenduia hivi na hivi, na pia wewe unajua hawa si walikuja hadi area yangu, na si ati wewe ni mgeni unakaa tu hapa na mimi, wewe ni neighbor wangu, lazima uko unajua hawa si kinini wamebonga ndio ama vijana wanikute. Kwa hivyo wewe bonga na Maurugwash
Yo, aliinsist yo Mauru Gwash, of course ameshasema before ni yeye ali initiate, ni ali introduce kina Mauru Gwash hii base, yeye amekuwa mabeshti na wao, hata time walikuwa na shoot video ya Pake, he was there to support, walishutia around hii base yake hizo area. He say he was quite involved earlier on in their careers and took them as family, as friends. Okay. At the point of this Kiamaiko incident, from the CCTV footage or not, from everything that is detailed, he says, yo, wao walikuwa wameenda kuapproach Mauru Gwash kujua what's up, cause Mauru Gwash alitumanisha mayouth wenye wali almost walimambush na manyoi. Nyoi ni nini? Ni visu fulani refu. Okay? So he was like, he was very vexed, he was very mad at this shit that he felt, yo, Mauru Gwash hawezi kuja kunikosanisha mimi na wase wangu wa area yangu, cause hata nime have kuinvolve elders. So by the time ye alikuwa anangoja ile time kina Toxic wataitokea hizo area, and when it did, alitokea. Na yeye alikuwa ameenda kuambush Mauru Gwash, na alisema yo, alirealize Mauru Gwash actually these guys pussy on in real life kwa grau. That's what he says, that's not my words, that's what he says. He says, yo, sijui nitawaforwardia please.
umwambie anikute. Tukae chini kabla haijafika bigi, ikifika bigi ilipuke hakuna mtu ataweza nizuia. Mimi ndafanya kenye ndafa. Hapo ndio mimi niling'oa.
Wacha niongeze speed, I'm sorry.
Nikaona huyu jamaa hakuna kitu anajaribu kuni, huyu jamaa nikimuonesha huyu jamaa mimi nasikia anatokea na wewe hakuna kitu unafuatilia. Si nikwambia uniambie umkalishe chini utukalishe tuweze kubonga ndio tumalize hii kitu. Huyu jamaa akaifunikia tu hivyo. Yeye anakaa mingi anabambikaga akiona Wanisa wanakaa area yake, wana chill na yeye, wanafanya venye wanafanya. Yeye hata aguzi ile story. Sasa mimi nikaona oh, kwa hivyo unajaribu kunidharau, iko siku tu utaona. Sasa mimi nikawanyemelea. Ile siku yenyewe alikuja nikawatokelezea.
Ulijuaje wamekam?
Si nilikuwa maeria nimetulia tu hapo kwa balcony, nimetoka shower niko na short yangu. Ile nimerelax nimeona watu hiyo wamejaa mai. Si nikadu hivi kwa balcony nikamuona, nikarudi ndani, nikachange nguo yangu vizuri, nikachukua para nikaiekelea kwa cabin. Si mimi nimemtokelezea nikamuonesha yeye kidogo, pia ameanza kunionyesha manini, nikajua sawa. Si mimi nikaingia hivi pia mimi nikakam. Kukam nikakamka, nimekuja sasa na full force pia mimi. Nimeshika mlango nimemuonesha kwanza, gwash gwash uko wapi?
Wacha ni rewind, acha niweke normal speed hapa msikie hii point.
Nimekuja sasa na full force pia mimi. Nimeshika mlango nimemuonesha kwanza, gwash gwash uko wapi? Nikapiga ngumi, akaenda kushikilia mlango na nguvu, pia mimi nikaishika na nguvu. Tukang'ang'ana tukang'ang'ana, nikamtoa. Ile tumeanza kufinyana mimi na yeye hapo, kuna watoi wenye walikuwa hapo kando. Kumbe watoi pia walikuwa wamepiga, walichukua hiyo area tu watoi wetu, wakawapigisha shughuli ya ujinga tu, wakaenda hizo area za Brooklyn Boys, wanapigishwa kazi ati zile beef zao na Brooklyn Boys, wakaingiza hao watoi wakachukua, wakaenda wakapigisha hiyo shughuli, wakarecover manduthi za watu manini, wakaharibu mavitu za watu na huko watoi kukuja maeria walipewa so mbili so mbili. Hao watoi wakakula moto, hao ndio walikuwa wanagonga hiyo gari na moto na mamawe. Ukicheki kwa hiyo CCTV ulikuwa unaona ni watoi wadogo wanashika mamawe wanapiga madinga tu.
Wale watu wadogo ndio walikuwa naiba mabike.
Si watoi ndio walichukuliwa maeria, mavijana tu, si ati ni watoi wadogo hivyo, ni wale watoi mayouth wale unaonaga wanachezea 16 to 17 hapo.
Wewe ni msanii.
Okay.
Hao ndio walikuwa wamekula moto, naona si tunabebwaje, tumepelekwa hivi, tunafanyishwa mangori, alafu tunarudi tunapewa so mbili. Mawe, mawe. Hivyo tu ndio ilikuwa.
Okay. So umeshika Gwash mna fight naye.
Mimi nilikuwa na fight na Gwash. Mimi hakuna mali niliona Mnisa anataka kugongwa ndio nilikula
Mnisa ni Toxic. Okay.
Gwash. Mimi hakuna mali niliona Mnisa anataka kugongwa ndio nilikula moto, nikaenda nikaambia acha nini na Mnisa, Mnisa mimi sina mambo naye. Mnisa mimi sina ngori naye. Kijana mwingine mdogo akaikaja alitubebesha ujinga hapa hivi, alafu anatupea 200, ndio alirusha ngumi akagonga Mnisa. Mnisa hata hakuna mtu mwenye alimguza kwanza, kwa mimi na wale wasi wenye nilikuwa nao hakuna mtu aliguza Mnisa. Mnisa sasa hii ndio naona ati anaanza kuuguza kwa mtandao akisema ati unajaribu kunibakisha alafu unageuza riba sijui nini nini. Hizo ndio vitu anaongea kwa mne.
Mimi naye unajua mimi si mtu mamneti. Hata hizi ma interview ni juzi ndio nimeanza. Hiyo kasa boss yenye na hii yenye sasa hivi mmenitaja. Mimi hata sikuagi vako ya hizi za mamenjos menjos ati masaa yote ni.
Wamoja, ulikuwa hapo?
Again, aliinsist na I think ni mara ya pili amesema. I think mara ya kwanza alisema Toxic alikuwa chapo na rungu, ye akaidefend, but amesema yo, alisema yo kuna ngumi ilifikia Toxic na ilimfikia kwa mdomo. But otherwise from there he had, after amevuta Gwash from the car na amejaribu kumlainisha, ndiye akanotice hawa youth wanaenda kwa Toxic, wanamwambush. So he went to protect over Toxic, and one of the things pia alipigwa while protecting Toxic until akakula wase down. Anyway, sikieni tena kuanzia hii part, boys wa Master Wong akidescribe venye walichukua hizo mavitu.
Watu wamekuja, wengine pia labda wako na nyoi, wengine wako na marungu, wamesimama tu hapo wamekasirika. Ndio kijana akatokea, na huyu kijana pia ni best yangu. Huyu kijana yenyewe akapachi, yeye yenyewe isipokuwa tu tunaona huyu ni mmoja wetu, tunaenda wala ule mwenye ako na kisu tunamtoa kando, mwingine pia anaona haezi mdunga, lakini sasa ile hasira ilikuwa ikue pia mbaya, pia angeumia ama Wong angeumia. Sasa hiyo hiyo kitu si tukakaanga tukiweka kwa kichwa, tukashangaa huyu jamaa aje anakuja anatoka na huko anakosanisha watu. Tukakaa tukakaa, nikamwambia Wong, ile siku yenye utamkuta hadi mimi lazima uniambie nitokelezee tu hakikishe huyu mjamaa hiyo siasa ameleta tutamuhakikishi. Sasa hiyo siku Wong akitokea alikuja hapo base akanipata.
Aha.
Akaniambiaje, nasikia yule mjamaa ako hapo hivyo. Kaambia ako hapo. Kaambia twende. Kuenda kumbe akiniambia, unajua hapo base tunakuanga mavijana wengi wengi. Alafu Wong akisema mimi nifuate ama mimi niseme Wong afuate, lazima watu wanatusikiza wanatufua. Sasa sisi tukaenda tukaa tumefika hapo tukakuta mjamaa, majamaa yenyewe ni waoga, waoga mbaya sana.
Actually base ndio nilikuwa nataka msikie. Uboys anasema yo venye tulifikia ase. Ase by the way, ase ni waoga. By the way, part ilinimaliza, nataka msikie hii part.
Fika hapo tukakuta mjamaa, majamaa yenyewe ni waoga, waoga mbaya sana. Ni ile labda waingie kwa mtandao ndio watubabaishe. Life yenyewe walikuwa wamejinyambia, mnisa yenyewe sahii tunaona
Anamaanisha live ase walikuwa wamejinyambia. Ase ni waoga real life. Sijui, but mse ana describe yo ase venye anabongesha, wanabonga online venye wanapenda kubonga. Venye si tulienda sasa kwa approach na kuambia yo woza woza, ini nini nasikia Morugwash umenitumania ops, umenitumania wase wa area yangu wakuja wanitishie, wanabonga kwa chini ya plot yangu. That's the whole thing. But mse yo ase
design anaongea kwa mtandao venye ati sijui oh, Master Wong anapeana story ya uongo, alikuwa ajaribu kumbakisha. Hata hakuna mtu alikuwa amemguza. Watu walikuwa wamemguza ni hao watu wako na moto na yeye. Si yenyewe tu
Kubakisha ni kudu?
Kubakisha ni kumuua, kumkill.
kumuua
Inaitwa kubakisha.
Eh.
Oh.
Sasa tuko na huyu wenyewe hata ndege ya Mungu ni mtoto ukimpiga ngumi moja yenyewe konda, hata afadhali huyo Maurugosha kuna nyama nyama. Sasa si tulirukia
afadhali umorugwasha kona nyama nyama.
moja yenyewe
Hii part ilinimaliza.
konda, hata afadhali huyo Maurugosha kuna nyama nyama. Sasa si tulirukia huo, mi moto yetu ilikuwa tulirukia huo mjamaa juu ameleta siasa, amefanya mandugu amepachikishana, tukamtoa nje, tukapea tu Wong chance kwanza, Wong ndiye ampige ampige ampige. Vijana pia walikuwa wanaona anakaa nini, anakaa vibaya, anapigwa hadi nini buti za mdomo. Alafu alikuwa ametutishia na hiyo mbling zake. Hiyo mbling zake tukahakikisha kwanza tumezichukua kabla hata tujaanza kuongea naye. Najua alikuwa anatishia kila mtu, yeye sijui bidii yangu nini. Tukahakikisha kwanza hiyo mbling tuko nazo. Wao wenye wako na moto nao ndio waliwavunjia gari yao, si kuvunja gari hadi si ni watu tuko na magari. Tuwezi kubali kuumiza watu. Tunajua uchungu wa kuona dinga. Na kuanzia hapo aliendea ubi. Story ikakuwa ni hivyo.
A wink.
We. Story ni complicated, my guy.
Yo, Obinna, sijui kama unapatanga usingizi ukideal na hizi interview zako. By the time it's 60 days, bro, umeambiwa mastori mingi, hata unapata ndoto zako zimesha form plots, storyline zao. Obinna, I don't know how you deal with this, but why hizi ni mambo mengi mengi mengi.
So basically watu wali round ya Mnisa si Buruklyn Boyz.
Basic. Hapana.
Lakini ni sisi.
Ni nyinyi. Na haikuwa mround ya Mnisa, mlikuwa mmeenda kuconfront Mauru Gwash.
Mauru Gwasha.
Mauru Gwash ndio tulikuwa tunataka.
But Mnisa alikuwa hapo.
Mnisa alikuwa tu hapo.
Mnisa sijui
So nyinyi hata mjapanga kubakisha Mnisa.
hata tunahusiana na yeye nini, hata tunauliza.
Hata hatuna haja, hata hatujuani vizuri.
Si yenyewe tunasikizanga ngoma yake.
Si kwanza alikuwa venye tu Mauru Gwash alimleta,
Si hata ndio mafans.
Yeah.
tukakuwa mamorio vibaya sana. Ushaona yani mtu amjua, hata akigrow tu tunamuona saa aje utakulia mtu moto juu ya nini?
Hata akigrow tunamuona tu venye ana shine.
Wewe uimbi, eh?
Juu ya ngoma ukulie mtu msanii moto.
We. Has anybody from their side reached out to apologize ama let explanation?
Hakuna, wanaongea tu mbaya, matusi kwa mneti, wanabonga tu shit, hakuna kitu ingine yenye.
Ni mbaya tu anaongea bado akiwa amejificha.
Bado mko na mbling za Mauru Gwash?
Ayo, walifika kwa ma DCI.
Nilizirudi, walienda DC, walienda nini DCI.
Haikukaa sana.
DCI mwenye alienda kwake ni msee mwenye hadi si ati hata tuseme ni maarifu wetu, ni watu wanaangalia mambo, wanaona tu wenye hapa hakuna ati cha, hakuna mwizi, hakuna nini.
Mabeste zetu mbaya.
Hawa si ni ma beef zao za kikazi nini, wali nini nini kama hizo. Walijisomea wakaona ni pengine ni beef za kazi nini, juu waliona mimi mpaka nimejileta DCI na ndio hizi tenje zao na ndio hizi mbling zao nimeziekelea hapa. Huyo njege akaona ai, huyu si mwizi nini, akaziandikisha chini, akaniambia kuna nini, hakuna kitu ingine, ni hizi tu, ni hizi tu. Akaziandika chini, akaniambia ziweke hapa na uende. Baadaye ndio naona bro yake anaanza kunipigia simu, bro wa Mauru Gwash. Kwani rada ni gani? Kwani kumeendaje bro wangu ameumizwa? Ambia siku yote yenye tumekatisiana ulikuwa wapi? Nilikuwa nakupigia wewe unanipigia mimi na manamba mgeni mimi sizishiki.
Na beef ya Buruklyn Boyz na Mnisa ni nini?
Ni hata hizo kwanza si hatujui. Juu si wanisa.
Si zituhusi kabisa.
Anyway, long story short, we tutahitaji perspective ya kina Toxic. Those sidhani Toxic anaweza do interview kuhusu wase, labda ambonge on IG live yake. Sidhani Obinna anaweza get interview ya Toxic or kina Mauru Gwash. Toxic from the word go alikatanga kwenda Obinna TV. This was last year 2025. Alisema yeye anaweza enda place, ujue place ana feel ni serious inahusu mziki, si moshene na Obinna TV. But yo, niliwaambia Gwash asharudi kufanya live zake za IG. Now I'm waiting over the week or over the month for him to deliver as always. Honestly, mi hata IG live za Mauru Gwash at this point tu zinanimaliza. Me I'm just having fun with it. They're so hilarious. But according to Mr. Wang, yo, Mr. Wong, he's like, yo, ngori yao ilikuwa na Mauru Gwash. Can it be settled? Yes. Can we speak? Yes. Tunaweza keti tuongee. Lakini kukuwa na haja ifike hadi hiyo point imefika kuboil. Mbona Mauru Gwash anitumanishie wase wa area yangu wakuje kunitishia tu vijana 16 17 year olds wakuje na tuvisu. He had to run away. He did describe that. Kuna kitu alisema huku towards mwisho. Acha nione kama naweza ipata alafu ni release. Sitaki video ipitishe 20.
Kwa rada we nimekuleta mtaani tena all of a sudden, but wacha mimi nijipate shughuli za
Okay, ndio acha Obinna aseme, I reflect on the whole story that has been narrated to him. Okay?
that has boiled into something else.
Acha arudie.
So
So
Wong akaingiza Gwash mtaa according to his story.
yeah,
Then Gwash akajuana na wasee mtaa, Gwash akaanza kamtaa bila kuambia Wong.
bila yeah
Wong akashika makali ako rada, we nimekuleta mtaani tena all of a sudden, but wacha mimi nijipate shughuli za.
zangu
Then Gwash pia akaendelea na shughuli zake. Ukakuta Gwash ukamuuliza, "Eh, rada?" Akakwambia ni aje Mnisa alikuwa anataka niletee hii side but nitapitia. Haya, endelea kidogo, uko na umseni kama amekucut off, wewe ukajipatia mashughuli.
Then kidogo akaenda akachukua wasee wakakam kwanza kuongea mbaya kukuhusu. Then wewe ukaenda kuwekea wanted. But hao wakaenda wakapangwa wakapatiwa umehitaji hiyo.
Manyoi kisu.
Wakaenda manyoi. Wakamkusaka na manyoi ukahepa. But when ulihepa ukaekea wanted ukasema nataka kutafuta msee ameweka ametumia wasee. Wenye walikuwa na wazee the elders wakasema sisi tumetuma na msee fulani niliongea mbaya. Huko zile za mimi niliongea mbaya wapi? But ukakasirika ukasema msee nikimkuta ni mimi na yeye. Ndio ukamkuta mkavaana. Mnisa alikuwa hapo karibu gari bonde wase, luckily enough he did not, na mkasolve story
By the way, pia they also said hiyo mi nilifeel ni kama hiyo senke, hiyo nduthi ilipakiwa nyuma ya gari ya Toxic ilikuwa imepakwa like premeditatively. But anasema hiyo nduthi ndio hata ilisaidia. Hiyo time Toxic alikuwa na panic, anataka ku reverse out of the scene. Had he done that, angekanyanga civilians, probably angekanyanga watoto ama wase fulani, na ingekuwa a different case, ingekuwa a murder case sort of. Sema hiyo nduthi ndio iliwasaidia.
na wanaume kulimana. So sasa kuna hiyo standoff. What I don't understand, walitoka aje kwa hii base because wewe umekaa na mbogi yako.
Si venye tulikorofishana hapo hivyo mapirika nini. Sasa unajua mkisha pigana muumizane nini, kuna venye tu lazima tu mnaona yenyewe mshaumiza watu. Si vile venye ni kwanza venye nilimfinya nikaona wase wanaendea Toxic, nikaachana na yeye. Yeye akakimbia akaingia mahali mimi naishi, aliingia kwa hiyo goro.
Apparently ni Morugwash. Morugwash ndiye alikimbia kaskata akaingia kwa hiyo ghorofa fulani karibu na
Mimi nikakujia Mnisa kudefend Mnisa. Venye nimedefend Mnisa nikaonesha jeshi tulieni, wacheni hizo ujinga nini, si wamerelax. Yeye akajifanya kurudisha dinga nyuma nini, ikafanya hiyo nduthi ikasimamisha.
Yeah.
Ndio kidogo sijui nasikia masansi walianza kukuja. Watu wakaanza kuingia ingia mitini. Dinga yao ikavurutwa ikapelekwa stenje, wakaanza sijui kufuatilia fuatilia nini. Sasa hiyo si tulitoka hapo, si tuliwawacha hiyo area. Tukasikia wameenda stenje, wameandikisha na masanse kuandikisha.
Walienda na masanse. We.
we
Kidogo kidogo nikaanza kupigiwa na ma DCI. Wewe ndio umedu hivyo, itakuwa aje? Hebu kwanza kuja Pangani. Nikaenda Pangani. Iko wapi mali yao? Ndio hizi. Iko wapi simu zao? Ndio hizi. Iko kitu menyang'anya? Vile tulikuwa tunakosana, venye tulikuwa tunapigana, kuna mafisi walikuwa ndani, hao ndio wenye walizikata. Na venye tulirudi maeria, nikaona vitu nazo watu kwa mkono, nikaona hii chain sinaijua, nikairukia.
Lichukua kitu.
Leta hii, hawa si tuko ati ni kwa recover vitu zao, haifai kulost, haifai kuchukuliwa. Kwa nini mmechukua? Hebu leteni hizi vitu. Nikazirika, nikakaa nazo, ndio in case waki nini ikuwe ni mambo, mi niko nazo, ndazitoa juu sidai kitu ya mtu, sijakaa mkudhulumu mtu ati niibe mtu. Mi nilikuwa naenda tu nibonge nao, lakini kulingana na venye Gwasha anakuwaga na ile haraka ya mdomo, alishaanza kurusha ngumi mbele. Hai, nikamwambia mimi nakaa mkubonga na yeye, ushaanza mavidevu tena, acha ujinga. Hii ni area yangu, na unanirushia ngumi aje area yangu? Hapo ndio tukaanza kurushiana mangumi.
we.
Korir. Umeona? Hapo ni live. Naona sababu naambianga saa ingine is good to keep quiet and walk away. Because I imeescalate to matter ingine. Sasa unajua mko under watch eh. Hii crew mnachekiwa tu hivi. They're just waiting for you to just do one.
Anyway, that's a lot of what happened. Hakukuwa na much new info per se from this interview, but now DCI got involved, police got involved. By the way, hata kitu ingine, sijui kama mliona thumbnail ya hiyo vida. Thumbnail ya hii vida, what? Thumbnail waliweka hii vida. Whoever did that thumbnail for Obinna, they wanted Master Wong to look like a king, to look like Rambo. Chikini your thumbnail. Toxic Lucky Escape. Master Wong. Ona venye wamemweka kama bazoo. He looks like the motherfucking legend. Okay? So why am I even trying to say it? It's because now tracing back to what Toxic said after the aftermath. I'm sorry kama hii video imekaa sana.
Toxic would speak a lot of shit with regards to that. And it's very rightful. I feel yo, si alikuwa anataka kunivamia karibu hata nidedishwe, sijui hata nini wali. Yeah, Toxic was so mad. Nilionyesha hii live.
Alive and kicking. Yaani mtu anaweza kuwa alafu aende ageuze riba.
Yaani mtu anaweza kuwa anataka kuua alafu aende geuze ribe. That's what he say.
Mtu anaweza kuja kukua alafu aende ageuze riba. Ni mbaya.
Nilishaongea kuhusu hiyo na another video, sijakuja kujirudia over here, si ndio? Nitawapea updates as more I see anything else. I'm curious if Toxic side kina Morugwash will speak or try to give us their perspective. But it's evident Morugwash, Morugwash, Morugwash. Utaribia Toxic corporate deals. Corporates hazipendi hizi ufala, hazipendi hizi vitu za thug thug nini, utaiona hizo vitu na Khaligraph. Corporates don't like that shit, na corporates ndio wako na do mingi sana. Wakikulipa gig moja ama tu shughuli moja ina offsettingi wasi kama wengine, watu kama 20 wenye ungepiga job na wao. Anyway, it's beginning to rain. Enjoy your day also. Okay? Nikawarm tu.